Ni gani sasa hilo? Kila nachokwambia unielewi. Kusikia upuzi wako.
Mume wangu sio vizuri.
Nimekwambia mimi ndo baba mwenye familia hii. Na huyo ni mwanangu. Lazima aolewe. Sikiliza wewe. Unaridhika tu na maisha tunayoishi haya? Mtoto kapata bahati kachumbiwa, unamkatalia. Kisa shule. Shule itakusaidia nini? Itakuingizia nini? Asome sijui wapi, vivo nini, ataleta nini? Una nini cha kumsomesha?
Lakini mume wangu, mtoto wangu hata miaka 18 bado unalazimisha aolewe kweli? Jamani, mume wangu, hiyo sio haki.
Nakwambia mwanao atakaporudi kutoka shule uje umwambie mchumba wake amekuja kumchumbia na lazima ataolewa. Haya maisha ya kukaa kimaskini nimechoka. Mtoto ameleta mahali, lazima tuchukue, na mtoto ataolewa. Mimi ndiye baba wa mtoto huyu, unanielewa?
Kwa nini lakini unakuwa hivyo mume wangu, uelewi? Lakini mimi kama mama inaniuma, usije ukalazimisha mtoto wangu mimi kuolewa akapata matatizo mtoto wangu. Hapana, unafanya sio vizuri. Mimi sitaki mtoto wangu aolewe.
Nimekwambia sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Fuata mstari wangu. Aolewe, utake usitake, anaolewa. Ataolewa kwa vyovyote vile. Pumbavu.
Mama, mbona unalia?
Hapana mwanangu. Binti yangu, nakupenda sana mtoto wangu, tena sana.
Nakupenda pia mama.
Sina mtoto mwingine zaidi yako binti yangu.
Mama Mariam, nakwambia usimfiche kitu mtoto, mwambie ukweli. Naporudi nikute jibu limepatikana. Mimi naenda.
Mwanangu, baba yako anataka uolewe.
Hapana mwanangu, usilie. Nakuomba nyamaza mwanangu, usiendelee kunitia machungu mimi mama yako. Umesikia mtoto wangu? Nakuomba usilie mwanangu, usilie, usilie mtoto wangu. Karibu mwalimu.
Asante Mama Mariam. Habari za hapo?
Salama mwalimu.
Mariam siku hizi simuoni shule na sio kawaida yake kabisa. Je, kuna changamoto yoyote imempata?
Hapana mwalimu. Mariam alikuwa anaumwa tu kidogo, lakini kwa sasa hivi anaendelea vizuri, hivyo atakuja shule.
Sawa, jitahidi kabisa kumhimiza, maana mitihani imekaribia.
Sawa mwalimu, nitafanya hivyo.
Mariam,
Abe mwalimu.
Mbona upo huku na wakati muda huu ni muda wa masomo?
Siko sawa mwalimu, na ndio maana nipo hapa.
Mariam, ni changamoto gani unayopitia kwa sasa? Naomba uniambie, mimi ni mwalimu wako, usinifiche hata kidogo.
Mwalimu, babangu hataki nisome, anataka niolewe.
Anataka uolewe?
Ndiyo mwalimu.
Pole sana Mariam, naomba ujitahidi sana katika masomo. Na kuhusu jambo hili, mimi kama mwalimu wako nitalifanyia kazi. Sawa sawa.
Sawa mwalimu.
Mzee mwenzangu.
Ndio mzee mwenzangu.
Tumekutana hapa kwa ajili ya jambo moja tu la kuhusu kijana wangu kuoa kwako. Je, maendeleo yapoje sasa hivi?
Oh. Kuhusu hilo mzee mwenzangu, usiwe na wasiwasi nalo. Watoto wetu wameoana. Si unajua sisi wazee tuliozaliwa miaka ya 60 60 kule, nitaona jinsi gani na yasovu mambo ya familia yangu. Hawa watoto wataoana.
Kwa kijana amepata jiko.
Kuhusu hilo ondoeni shaka kabisa. Mimi ndiye mzazi wake, hakuna wa kunizidi maamuzi pale. Awe mwalimu, awe mama yake, awe sijui mtendaji, mimi ni mzazi wake, baba yake.
Okay, sawa. Sasa jitahidi sana hili jambo ulifanye wepesi, kwa sababu huyu anatakiwa apate jiko lake. Kumbuka ulishakula hela kiasi, hivyo basi sitaki nichukue muda mrefu sana tukashindwa hata kuelewana. Sitaki huo ugomvi, si ndio? Nataka uliwahishe apate jiko lake huyu kijana wangu.
Baba, usiwe na wasiwasi mwanangu, mke umepata. Tena umeoa kwenye familia sahihi kabisa yenye maadili mema. Mengine mtayaona kwa mwanangu, kafunzwa kafundika yule, eh?
Mwanangu, mwanangu, mwanangu. Mwanangu jamani. Jamani, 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 jamani.
Nakulaumu tena. Mungu, nakulaumu, nakulaumu, nakulaumu mume wangu, mimi nakulaumu, nakulaumu. Hata kuishi na wewe sitaki tena mume wangu, mimi nakuacha. Siwezi mtoto wangu anakufa kule nikaendelea kuishi na mwanaume katili kama wewe.